Shariff Nassir ndiye gavana wa pili wa kaunti ya Mombasa. Abdulswamad ameapishwa leo katika hafla iliyoshuhudiwa na baadhi ya viongozi wa Azimio. Tutaungana na mwenzangu Kevin Mutai tu baadaye atujuze ni yapi yanaendelea, lakini kwa sasa mtazamaji, tuangazie ni yapi yanaendelea katika hafla hiyo.
Migosi, naona unajileta karibu nikuone. Nakushukuru pia Engineer Migosi kwa kuendesha barabara. So nataka nichukue fursa hii nimlete rafiki yangu na nimtakie mema Mheshimiwa Gavana wa Mombasa wa pili, Mheshimiwa Your Excellency Abdulswamad Shariff Nassir.
Aya, Mombasa hamjambo? Badi Twalib, kuna watu wako hapa, nakumbuka tulikuwa tuko nao. Asanteni, asanteni sana, asante, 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 asanteni. Nawaomba wana Mombasa muniazime masikio yenu, yale nitakayoweza kuzungumza yataweza kuchukuliwa na kuandikwa katika historia, ni yapi niloweza kuyafanya.
Kule.
Ningeomba ndugu zangu, hususan wale walioko mbele, tutashangiliana na kupigiana nderemo baadaye. Kwa hivi sasa hivi ningeomba masikio yenu niweze kuongea na nyinyi. Kabla sijaanza kuzungumza, kuna watu wawili hawajatajwa, lakini ni kiungo muhimu sana katika maisha yangu mimi na ni kiungo muhimu katika siasa zetu na uendeshaji wetu wa Mombasa. Kwanza ningeomba tafadhali, na amevaa na fulana yangu, mimi ni mtu wa discipline, asante. Ningeomba kumshukuru ndugu yangu, mzee wangu, si ndugu yangu, mzee wangu, babangu, ni mzee wetu, ametulea sote. The last mayor and the only mayor remaining of Mombasa, mzee wetu Mzee Mudhar. Twashukuru kwa kutushika mkono na kuwa pamoja na sisi. Mzee Mudhar amekuwa proposa wangu nilipokuwa mbunge mara ya kwanza, mara ya pili na nilipokuwa na gavana. Na naambiwa kwa gavana Hassan Ali Joho pia alikuwa ni proposa wake. Sasa hii ni dalili kwa yote anayetaka kusimama anajua ni nani kumfuata wewe proposa wake. Na pia vile vile nataka kumshukuru mzee wangu ambaye hafla bin vu katika hizi ngoma za siasa huwa kijana, mzee wangu mwenye Omar ambaye watu chairman wa CDF ameniomba anataka kustaafu, kuzungumza na familia yake, ni lazima tuweze kuwa pamoja na yeye anisaidie na kazi hizi, sio? Sasa mimi nitaomba niongee kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu tuna wageni wengi ambao tunahitaji tuweze kufanya na wao.
Na mtazamaji, ni gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir ambaye anakuwa anazungumza kuhusiana tu na mengi, haswa hii leo ambapo ameapishwa kama gavana wa kaunti hiyo ya Mombasa.